Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, nakukaribisha sana katika kipindi chetu cha leo. Nimekuandalia mambo mazuri sana. Kwenye sehemu yetu ya kwanza ya saiti tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa linta, na tunaangalia ni jinsi gani linta inafungwa. Tutaangalia jinsi ya kufunga boksi, nondo, pamoja na jinsi gani linta inaweza ikaimarisha ubora wa nyumba yako. Kwenye Fahari ya Nyumba tupo na Kangui Traders Limited, na leo tunaongelea kuhusiana na meza nzuri ya kisasa ya dining table pamoja na aina mbalimbali za viti unavyoweza kuwa navyo kwenye dining table yako ya kisasa kabisa. Kipindi cha leo ni kizuri, utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@atv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.atv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Nakukaribisha sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya saiti, na leo tupo na mtaalam fundi Sekwao. Katika utaalamu wake mzuri atatuonyesha ni jinsi gani unapojenga ghorofa, na tupo kwenye stage ya linta hapa, na tutaangalia kwanza linta ni nini, inafungwa wakati gani na inaimarishwaje ili kuweza kuimarisha pia ubora wa nyumba. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo tutajifunza leo, lakini pia tutajua nyumba hii inajengwa katika muonekano gani, yani finishing yake ya mwisho itakuwaje, na design hii anayojenga sasa hivi ni design ya kisasa au ni ya zamani. Mambo yote haya tutayafahamu kupitia kipindi cha leo. Kwanza, ujenzi unaojenga hapa ni ujenzi wa aina gani?
Ujenzi wa hapa ninavyojenga ilikuwa ni nyumba ya kawaida, kuweka roof ya kawaida, ila kwa sababu mimi ni mtaalamu wa hidden, kwa hiyo ninaibadilisha inakuwa hidden roof.
Hidden roof unamaanisha nini kwa Kiswahili?
Hidden roof inamaanisha kwamba ni tunapaua ili isionekane bati, yaani mtu akiangalia anaona tofali tu, na finishing juu inakuwa nzuri na binding.
Na kwa sasa uko kwenye stage gani na umeimarisha vipi kupata ubora wa kazi unayofanya sasa hivi?
Sasa hivi niko kwenye stage ya kuweka linta, na tukitoka baada ya linta ndo tunakuja kumalizia kujenga tofali za juu. Na ubora tulioweka hapo hiyo linta ndani kuna nondo, kokoto, yani tunaweka zege kifupi.
Nondo zako unafunga nondo za aina gani? Nondo mbili, tatu, linta yako unaimarishaje?
Linta yangu mimi kwa sababu nyumba ni nyepesi juu, tunatumia nondo tatu za milimita 12. Na kuna baadhi ya sehemu chache ambazo zitakuwa zime overlap. Tunaweka vipande vya milimita 16 ambavyo vitaungana na 12 kwa ajili ya kuweka strong wa kubeba hivi vipande vya overlapping.
Vya paa ambavyo vinatoka nje.
Yeah. Kuna vinavyotoka nje hizi overlapping hizo tutachanganya, yani unachanganya milimita 16 na 12.
Okay. Umesema wewe ni mtaalamu wa kujenga hizi nyumba ambazo paa halionekani, lakini wewe utaalamu wako unauimarisha vipi hasa kwenye swala la kuhakikisha kwamba maji hayawezi kuvuja? Maana hili ni tatizo sana kwenye hizi nyumba za kisasa.
Jambo la kwanza, inatakiwa ujali vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni tight ya kati ya tofali na bati. Kitu cha pili slope, na kitu cha tatu ile vale inayopokea maji. Pale ile vale wengi wanaweka ya concrete na wengine wanatumia ya galvanized au sheets za kawaida. Lakini sheet ile ukiweka ina ukubwa mdogo, inaponyesha mvua kubwa lazima ivuje. Lakini ukiweka kubwa labda inchi 10 kwa inchi 8 haiwezi vuja. Na inatakiwa iwe na slope ya at least degrees 30, yani kuanzia 30, 40, 30.
Okay. Kwa hapo manake uhakika wa paa kuonekana vizuri utakuwepo.
Paa itaonekana vizuri, haitaonekana ila Yani mwanguko wa maji utakuwa ni mzuri.
Utakuwa ni mzuri.
Yeah.
Unaimarisha vipi sasa kuta? Kwa sababu hizi kuta zinakuwepo nje, zinapata jua, zinapata mvua. Ili mteja sasa, ili nyumba yake isiathirike na fungus, kwa sababu baadaye tunaona kuta zinaanza kuota ukungu, rangi inabanduka kwa muda mfupi sana. Unaiongelea vipi kwa utaalamu wako?
Mtaalamu baada ya kupiga plaster, ile plaster mixer yake unaweka na cement ya waterproof. Baada ya kuwa umeshapiga na umemaliza na umepaka rangi zako, kuna kitu kinaitwa liquid ile ya kupuliza. Unapuliza lakini kuta hazilowi. Unakuta mvua ikidondoka pale inateleza, iko na baki. Yeah, iko na baki.
Kwa hiyo kuna kitu kinaimarishwa kwenye kuta zile.
Ya, unapuliza juu tu, niko kama ukiangalia unaweza kusema haya maji ya nini, lakini ukipuliza mule maji yana mvua, maji sasa yanaikimbia ile, ikigusa kwenye ukuta inateleza chini.
Aha.
Ipo.
Hiyo inasaidia kuta iweze, rangi iweze kudumu kwa muda mrefu.
Inadumu muda wote.
Na hiyo inafanyika wakati wa kupiga plasta au wakati wa kupiga rangi?
Umeshafanya finishing kila kitu, ndio unakuja kupuliza hivyo.
Safi sana. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hiyo ni taaluma tunaipata hapa kutoka kwa fundi Sekwao, na ametueleza jinsi gani ambavyo yeye anatumia ujuzi wake kuhakikisha kwamba nyumba akikujengea hii ya flat roof au paa ambalo halionekani, basi kuta zako pia ana uhakika zitadumu kuonekana katika muonekano mzuri, kwa sababu kuna vitu ambavyo anavifanya kwa ajili ya kuimarisha ukuta wako. Sekwao, kwenye upande wa linta sasa hivi unavyojenga linta yako, nondo zake zinaungana vipi? Yaani kutoka linta moja kwenda nyingine, kwa sababu naona paa eneo lako ni kubwa sana.
Kwenye linta kati ya, yani mkutano kati ya nondo na nondo, overlapping yake inakuwa kuanzia sentimita 30, yani hiyo ndio ndogo, unaweza kuweka 45, 30 basi. Na katika mkutano kati ya beam na beam pale overlapping yake inakuwa kama, inaweza kuwa kama inchi 8, na nondo huwa haziendi direct, nondo zinakunjwa kwa ajili ya zikikutana zishikane, yani haziko direct, huwa zinakunjwa kwa ajili ya kushikana.
Kwenye upande wa mbao, kwenye kufunga linta, mbao ina nafasi gani ya kuhakikisha kwamba unapata boksi ambalo ni imara?
Kwa sababu linta huwezi kwanza linta huwezi kumwaga bila mbao, haiwezekani. Yani haiwezekani. Linta, kusema kwa kizungu wanasema formwork. Formwork ni kazi za mbao. Ni ubunifu, yani pale ndio una design kwamba linta yangu ina marembo hivi na tukate kitu gani. Ile zege inakuja kukaa tu ndani, hamna faida yote, inakaa tu. Ukibandua ndio inaonekana zege nzuri. Lakini kazi ya linta hizi ni hizo mbao. Yani ukiweza hapo umeweza zege. Yeah.
Kwa kwenye kulijenga boksi hapo ndo kuna siri hapo.
Ni kazi kubwa sana, kazi kubwa, kwa sababu kuna urembo, kuna maurembo humu kama kwa ndani humu ukiangalia kuna urembo na zege isivuje, na kuna sehemu ambazo yani kuhakikisha kwamba zege likiingia mule halitoki.
Na kingine kwenye hii nyumba, kuachilia mbali linta, naona hapa kuna kuta zinanyanyuliwa za pembeni.
Hizi kuta ni nguzo za urembo, tunaweka kuta za urembo kwa sababu yani unajua hidden roof unapoijenga ni kama box. Sasa ikiwa box haipendezi, kwa hiyo tunaweka kuta za aina mbalimbali au nguzo za aina mbalimbali kiasi kwamba kwenye finishing zina either unaweza ukaziwekea tungstone au ukapiga rangi ambazo unazipenda wewe na ikaleta mvuto.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tumeweza kuona kitu kizuri sana leo kwenye kipindi, na huku tuko maeneo ya Goba kabisa. Huku tumekuja kuangalia ujenzi wa nyumba ya kisasa kabisa ambao unaendelea hapa, na tumuombe tu fundi Sekwao akimaliza finishing ya nyumba hii tuweze kuiona, ili kama na wewe pia unataka kupata idea ya muonekano wa mwisho wa nyumba yako uweze kuona jinsi gani ambavyo mafundi wanatumia taaluma yao kuhakikisha kwamba nyumba inapojengwa inakuwa ya kupendeza. Kukumalizia kwa upande wako fundi Sekwao, Wakati wa kujenga nyumba kama hii, ni vitu gani hasa vya kuzingatia ili kupata ramani husika ya kile ambacho unataka kukifikia?
Vitu vikuu unavyozingatia, cha kwanza, nyumba kwanza uijenge kama ramani inavyotaka. Usibuni ramani yako, na hakikisha kuta zimenyooka, basi itapendeza. Yaani ni vitu vya kuzingatia sana. Kuta zimenyooka na zingatia ramani inavyotaka, kwamba inataka nguzo vikae hivi. Kuna design sana hizi hidden roof ni ziko aina nyingi sana, ziko aina nyingi sana, na urembo ziko aina nyingi sana. Kwa hiyo ukizingatia ramani itapendeza.
Na muonekano wa mwisho wa eneo hili utakuwaje?
Hapa mbele tunaweka pergola. Pergola kutakuwa na nguzo hapo na pale, alafu juu itakuja pergola. Ndio itavutia hasa. Kutakuwa na pergola.
Okay. Huyo ndio mtaalamu ameweza kutuelezea vizuri kabisa kuhusiana na nyumba inayojengwa sasa hivi hapa. Ni nyumba nzuri sana ambayo itapata muonekano wa kisasa, na nyumba hii imeweza kuwa inaonekana wakati tunajenga linta hapa ndipo tunatengeneza msingi wa muonekano halisi wa nyumba na kuta za pembeni ambazo zitatupa muonekano mzuri. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye Instagram page ya EastAfricaTV pale niandikie maoni yako, andika EastAfricaTV, nenda kwenye Instagram pale toa maoni yako. Pia unaweza kutoa maoni yako kwenye akaunti yangu ya Basilisa_John na uweze kutoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Mambo yote haya ni mazuri, lakini tunakwenda mapumziko mafupi. Tutakuwa hapa kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba pamoja na Kangu Traders Limited.